Asante sana mtazamaji, tunaendelea na habari za hapa na pale. Leo Mwenge wa Uhuru umeweza kuingia katika wilaya ya Kinondoni ambako kuna miradi mingi umeenda kuzindua na kutembelea. Umefanikiwa kufika katika wilaya ya Kinondoni ambako umeweza kuzindua kituo kikubwa cha afya cha mama na mtoto pamoja na wababa. Lakini diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Ngatiche ameweza kuzungumza na kuwashukuru wananchi kwa jinsi walivyoweza kumuunga na kuweza kufanikiwa. Leo umeweza kuzindua kituo cha afya chenye thamani ya shilingi bilioni 1.6, lakini wananchi wamwagia sifa kwa jinsi alivyoweza kupambana katika miaka yake mitatu tangia aweze kuwa diwani wa kata ya Kinondoni. Huyu hapa tumsikilize, na wananchi nao wameweza kuzungumza kufuatia hicho kituo cha afya ambacho leo Mwenge wa Uhuru umeweza kukizindua. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza na Kipepeo.
Kwa majina naitwa Idris Saidi Ngatiche, diwani wa kata ya Kinondoni. Kwa leo tuna furaha kubwa sana siku ya leo tarehe 11 mwezi huu wa 5 tumetembelewa na Mwenge katika kata yetu Kinondoni. Imekuja kuzindua huu mradi mkubwa wa kituo chetu cha afya, mradi ambao umegharimu karibia 1.6 bilioni. Ni mradi mkubwa ambao tangu kata izaliwe haikuwahi kuwa na kituo cha afya wala zahanati, ambao wananchi wetu walikuwa wanakwenda mbali katika kata za jirani kwenda kupata huduma hizi za afya. Kwa hiyo mimi kama diwani nimejivunia kwamba katika kipindi changu tumeweza kupata huu mradi ambao ndani ya miaka mitatu ya hii tu yangu tokea niingie kwenye madaraka, basi tumeweza kupata kituo kikubwa ambacho sasa leo hii kimefunguliwa rasmi na mbio za Mwenge. Binafsi na furaha kubwa sana, naamini kabisa kwamba tumetatua changamoto kubwa kwenye huduma ya afya ambao sasa hivi watu wetu watapata huduma nzuri na zenye kufaa. Hili jengo ambalo tumefungua leo ni jengo la IPD, ni jengo ambalo la wamama na watoto. Ni wodi ambayo itakuwa inashughulika katika sekta muhimu sana. Kama tunavyojua hata mama rais wetu Mama Samia Suluhu anapambana sana kuhusu mama na watoto. Kwa hiyo hili jengo linafunguliwa leo, tunaamini kabisa kwamba watu watapata huduma nzuri katika kata yetu Kinondoni.
Okay, labda unawaambia nini wananchi wako kwa moyo walioonyesha kukupa ushirikiano mpaka leo kituo kinazinduliwa?
Mimi nafurahi na natakia kwamba kwanza nawashukuru sana kwa sababu tulianza pamoja kupambana mpaka kuhakikisha kwamba tunapata huu mradi.
Mimi ni mkazi wa Kinondoni Ananasi. Kwa kweli nampongeza Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kinondoni, nampongeza na mbunge wa Kinondoni na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi hii nzuri. Kwa kweli hii hospitali ni nzuri na itatusaidia wana Kinondoni. Tulikuwa tuna hospitali hii zaidi ya Mwananyamala hospitali. Tulikuwa tunaenda Mwananyamala hospitali ambayo ni hospitali ni moja ambayo haitutoshi. Wakazi wa huku tumeshakuwa wengi kwa sasa. Nategemea itahudumia wananchi wengi hususan wa Kinondoni. Kwa kweli jengo hii la baba mama na mtoto, kwa kweli mimi nawashauri akina mama kwa sasa hivi waje, tuna eneo letu la Kinondoni, ni nzuri jengo, akina mama wasipate shida. Maana mwanzo tulikuwa tunapata shida tunaelekea Mwananyamala hospitali. Kwa sasa hivi tumesogezewa Kinondoni. Kwa hiyo naomba akina mama wote mjongee kwenye hospitali hii yetu, ni nzuri. Tuendelee.
Mimi naitwa Sifuni Yoaki Kaguo, ni mkazi wa Kinondoni na niko tunaangaliana na kituo cha afya kipya hapa. Ndio. Tumefurahi kwamba tumepunguziwa matatizo ya kwenye ukiwa na matatizo ya afya kusafiri mpaka Mwananyamala, tunaishia kuwa hapa katika mtaa wetu huu. Tunachoweza kuwaeleza ni kutoa shukrani kwa kazi iliyofanyika hapa na kituo kimekamilika, kimefika katika hatua hii, na kwamba wataifungua wakati, ndio wakati wa kufungua wakati wote ya matumizi kwa upana wake, maana jengo hili jipya lilikuwa halijaanza kutumika, tunalisubiri likamilike kutumika ili huduma zetu ziwe kamili. Na namshukuru kwamba ameweza kusimamia hii kazi ikafika katika hatua hii katika muda huu. Nampongeza sana diwani kwa kazi ambayo ameifanya tangu aingie madarakani.
Kwa jina naitwa Amekondo, ni mwananchi wa kata hii ya Kinondoni. Kweli leo hii watu wa kata Kinondoni tupo kwenye furaha na bashasha isiyo kifani. Leo hii kituo chetu cha afya cha Kinondoni kinazinduliwa.
Kwa kazi kubwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuona safari hii watu wa kata Kinondoni. Zaidi ya bilioni 1.7 zimewekwa hapa kwa ajili ya kusaidia kituo hiki cha afya, ambapo wakazi wengi wa kata Kinondoni ni watu wa hali ya chini. Kwa hiyo kituo kitawasaidia sana. Lakini pia mapambano aliyopambana Mheshimiwa Diwani wa kata hii ya Kinondoni Idrisa Saidi Ngatiche kuhakikisha kituo hichi kinapatikana ni makubwa. Amepitia na matatizo makubwa na vitisho ili kwa ajili ya kupata ili eneo, lakini Mungu kamsaidia na kwa jasiri wake leo hii tumepata kituo. Wakina mama, wakina baba na watoto maskini wanatibiwa hapa kwa gharama nafuu sana. Kusema kweli, niseme tu ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kwa kishindo.